Nje ya Dodoma ilikuwa ina jina la Chang'ombe kwamba ni sehemu ya uhalifu, si ndio? Lakini kupitia polisi kata wa Chang'ombe, kupitia nyinyi, si ndio, mmesababisha leo Chang'ombe haiongeleki kwa uhalifu. Kwa hapa Chang'ombe yale matukio ya uhalifu kwa Chang'ombe yamepungua kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo tuendeleeni na nguvu hiyo hiyo. Hii misako au doria lazima uwe na taarifa, si ndio? Utakuwepo mchana mahali, utakuwepo asubuhi, utakuwepo mahali fulani, utakaa kijiweni, si ndio? Utasikia watu wanaongelea aina fulani ya kundi la wahalifu. Taandaa operation maalum, msako maalum kwa ajili ya kuharibu hivyo vijiwe, kukamata wahalifu wanaohusiana na haya matukio ya uhalifu, si ndio? Kwa kushirikiana na nyinyi askari wa polisi jamii ulinzi shirikishi. Wazi askari?
Kama mkaguzi wa kata ya Chang'ombe nikiwa na vijana wangu wa ulinzi shirikishi takriban 50 ambao ni mwatreni mimi mwenyewe, tumejipanga vizuri sana. Tumejipanga vizuri kuzuia uhalifu kipindi hiki cha sikukuu. Kwa kama unavyoona kuanzia hivi leo tumeanza doria za kuhakikisha kata ya Chang'ombe inakuwa salama. Kwa hiyo pia hata wananchi wa Chang'ombe nimewahakikishia kwamba waendelee kutoa ushirikiano kwa mimi kama polisi kata, lakini pia kwa vijana wangu hao wa ulinzi shirikishi ili Chang'ombe endelevu. Doria hii ni endelevu. Tumekubaliana na vijana wangu wa ulinzi shirikishi, mchana wanazunguka mtaani wanakusanya taarifa nzuri za uhalifu, then jioni mida kama hii saa 12 tunaingia doria. Itakuwa ni endelevu mpaka hizi sikukuu zitakapoisha, mpaka tutakapoisha mwaka mpya. Kwa hiyo ni doria endelevu kubwa. Kama ninavyokuambia kwa sasa hivi hapa nao vijana 50. Mwitikio ni mkubwa na vijana wamekuwa wanatoa taarifa nzuri za uhalifu na uhalifu kutoka kwenye mitaa yao. Kuna mafanikio makubwa sana. Sasa hivi wananchi wa Chang'ombe wanalala milango wazi kutokana na vijana wanafanya doria nzuri katika mitaa yao, wenye vitu wa mitaa wanashiriki vizuri na wenyewe kutoa taarifa na kuwasimamia wa vijana. Na mimi mwenyewe kama polisi kata nimekuwa nikishirikiana nao vizuri kabisa kuendelea kuwapa mbinu mbalimbali.